Channel zetu. Na tarehe 13 Januari pia 2024 Bundesliga itakuwa hewani na mechi kali zinazokata na shoka. Usikose kila dakika ya kusisimua. Na juma la mwisho sasa la Januari tarehe 28 2024 itakuwa ni vita vya timu bora ligi ya kwanza, Marseille versus Monaco. Hakikisha kuwa unashuhudia Azam TV kwa
Burudani.
Burudani kwa wote.
wote.
Hii ni EastAfricaRadio.
Tunarejea kwako.
Swali langu la msingi August, tupe muongozo.
Tunavaaje?
Ehe, muongozo mama ya.
Tunatokelezeaje?
Ofisini mtu vaeje? Bila na kwa kuzingatia umbile la mtu.
Uligusia swala la lipstick. Ya.
Muonekano, shepu.
Kwa kuzingatia umbile la mtu.
Yeah.
Mnene, mfupi, mrefu.
Yeah. Utuelekeze pia hata lipstick. Kwa mfano mimi napenda mwenzenu lipstick nyekundu, nyekundu na maroon. Napenda. Hata leo umeniona eh?
Yeah.
Lakini uligusia swala la lipstick nyekundu kwenye
Ulivyosema kama leo kakuona utazani jana kakuona.
Umeliona, yani umegusia swala la lipstick nyekundu, yani inafaa kwenye matukio.
Ningekuwa umependeza.
Sasa najiuliza kumbe nachemka labda.
Twende kazi tupate darasa.
Sijui yeah.
Karibu.
Hauchemki.
Yeah.
Tukirudi kwenye mada husika hapa kwenye kuzingatia muonekano, kuna watu wengine wanapenda tu kuforce vitu.
Ndio.
Utakuta mtu amevaa nguo na yeye anataka vile vile copy and paste.
Yes.
Sasa unamshauri kama as a designer kwamba wewe ni mweusi, hii rangi ni ya mtu mweupe. Kwa mtu mweusi vaa rangi hii, hataki.
Sawa sawa.
Nimependa hii, nitengenezee hii.
Nataka
Sasa kuna mawili, unaangalia nimtengenezee niharibu jina langu au kwa sababu na mimi nataka pesa nimtengenezee. Sasa ndio unamtengenezea anavyotaka.
Kwa sababu nataka hela.
Baadaye akienda kule akaambiwa hivi na hivi, naanza kurudi. Mbona fundi hujanishauri? Naambia sina kushauri.
Ah ah.
Si nilikwambia hii rangi haikufai.
Umeona? Ungeniambia tu, ungeniambia tu, lakini ndio too late sasa. Ushamshonea, kashavaa, kasha yaharibu.
Kashaharibu.
Umeona? Kingine pia umbo. Kuna mwingine ni mrefu. Mtu mrefu anapendezea nguo ya design fulani, hata shingo inaonekana. Hata akivaa kaba shingo, kwa sababu yeye ni mrefu, shingo yake inaonekana. Mwingine unakuta yeye shingo yake ni fupi, anataka nguo ya kaba shingo.
Ndio.
Mm.
Unamshauri shona shingo ambayo itakuonyesha shingo yako wewe, na uvae hereni ambazo zitafanya uonekane.
Ya shingo yako.
Shingo ni ndefu.
Mrefu. Shingo inanyooka.
Umeona? Mtu hapana, mimi nataka kaba shingo kama huyu hapa alivyovaa.
Matokeo yake anavaa anaonekana hana shingo.
Unaona kama unaona kina nini?
Una kichwa tu.
Unajua unaona nini? Unaona lidumu hivi linakuja.
Sasa ubaya sasa, anavaa hiyo kaba shingo, bado anavaa na maeleni, anavaa na macheni, anazidi kujiziba sasa.
Yeah, eh.
Na aina ya nywele huko kichwani.
Mwisho wa siku anatembea kama kakabo hivi. Unaona?
Dhambi kweli, hizi ni dhambi za fashion.
Umeona? Kabisa fashion. Kwa hiyo unaposhauriwa, madesigner sasa hivi ni wengi, wapo upcoming, wapo ambao malejendari, wapo yani kama unashinda kwenda kwa designer mkubwa unaogopa gharama zake, wapo hata wa kawaida, wako mafundi.
Yeah.
Alafu kingine jaribu kwenda kuangalia mitindo, jaribu kugoogle kuangalia watu wanavaaje na uangalie yule mtu alivyovaa amevaa muda gani.
Yes.
Mhm.
Usivae tu baadaye kavaa tu, mwingine anavaa tu anapigia picha.
Mwangalie na mwili wake yeye na mwili wako.
Na mwili wako unaendana na wewe na rangi yako. Kuna mdada mmoja mimi nampendaga ni mnene, akijaga pale ukimuonyesha nguo za watu wanene kwamba huyu kavaa hivi kapendeza, au ukiuliza hivi anakubali.
Hana shida ya.
Na akivaa anapendeza.
Sawa sawa.
Na anakwambia kila nikivaa lazima nipendeze. Kwa sababu anakubali kushaurika.
Anasikiza ushauri.
Sasa mwingine hataki kushaurika, anataka jambo lake yeye, kisa ana hela, kisa ana kitambaa, kisa anataka competition, yule kavaa na mimi nivae.
Yeah.
Kwa maana mimi naweza kuvaa kama yule. Umeona? Kwa lazima
Yeah.
Ana damu ya nguo yule.
tuangalie hizo.
Sio kwamba ni damu ya nguo.
Na hata rangi za nywele, mtu anataka anavaa rangi ya nywele ya mvi au ya gold, alafu eneo anaoenda aliendana na hizo
Na hizo
Yeah.
nywele.
nywele.
Umeona? Ehe. Na ndio maana kuna wengine unakuta ana nywele zao amesuka smart, lakini akienda sehemu fulani anavaa wigi, akitoka hapo wigi analivua. Sasa wewe unaenda kutengeneza ile wigi, unataka ukae nao mwezi mzima.
Yeah.
Au uangalie matokeo utakutana nao katikati, matokeo gani?
Yeah.
Au uangalie.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri wangu, unaposema office wear, vaa ki office wear.
Sawa sawa.
Office wear sio lazima uvae suti. Kama uwezo wa suti hauna, kuna magauni yapo ya high shape, yapo magauni ambayo ya soro, yapo magauni ya rapa, yapo magauni ambayo unaweza ukavaa ukapendeza ukawa smart na simple tu. Iwe umeshona, iwe umenunua dukani, iwe ni kwenye mtumba, unapendeza.
Au mtumbani.
Paka makeup yako simple, angalia aina ya begi unalobeba. Kuna vibegi vingine vya kwenda navyo tu outing, mtu anabeba ofisini.
Anakuja nacho kazini.
Begi la ofisini anaenda nao kwenye sherehe, mtu anasema huyu amekuja kutubebea kuku.
Jamani. Ndio. Unaenda kliniki na jibegi hilo eh? Unaenda kliniki umebeba diaper za mtoto humo.
Jamani.
Mwisho wa siku unaondoka hapa na begi lako, watu wanaanza kusema umebeba vitu.
Umebeba vitu. Kumbe aka jibegi.
Ndio. Yeah.
Jibegi hilo. Umeona?
Sasa unajua nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na aina fulani hivi ya wanja. Yaani watu wafanya kujichora tu hivi shwa.
Wanja
Mmoja tena.
Alafu baadaye ukajaga ule wanja fulani hivi
mwembamba ule.
Mnene.
mnene ule, alafu unapanda hivi fiu fiu.
Kuanzia hapa
Wa.
Sasa hivi kuna design fulani ya wanja.
Sasa hebu tu waeke sawa na hapo. Maana kuna mwingine mwenzangu yeye apiga tu kimstari.
Na mwenyewe anakuwa comfortable, alafu ukimuona anachekesha.
Na mimi ndo nataka kusema hivyo hivyo. Yaani mimi mpaka nasema Mwenyezi Mungu ni nusuru jamani hizi dhambi zingine.
Kuna dhambi nyingine
Mpaka nasema kwani Mungu hii pia ni dhambi nayo utaniandikia. Kwa sababu kumbe ni mtu amekusababishia jinsi nani yeye alivyo. Kwa mfano unaniona mimi niko na nyusi. Kwa sipendi kuzitoa nyusi zangu. Kwa hata kama labda ikitokea natakiwa kupaka wanja, naenda kwa mtu ambaye ataziweka vizuri.
Kidogo tu, kidogo sana.
Anazishape tu vizuri. Unajua kuna wengine wana nyusi.
Yaani sitakagi hata antoe. Kuna watu wanaweza hivi hivi zilivyo hivi Asha.
Ndio.
Wanazitengeneza na kitu kinaonekana fresh.
Lakini ni vizuri kama una nyusi zako nzuri ukaenda tu kuzishape kwa wataalamu. Akisha kushape na unapenda fashion, basi tengeneza nyusi zako za kawaida. Kuna zile nyingine wanabandika zile uwanja wa piko, wanasema unakaa kidogo muda. Kuna wengine sio wa piko, unakuwa tu wa kufuta.
Wengine tattoo kabisa.
Kuna vile vile sasa hivi vimekuja, vile sasa hivi vimekuja, unanunua unakiweka tu hivi, unapakia wanja juu.
Paka tatu sitaki. Unaekelea. Okay.
Lakini sasa uendane na wewe na wanja wako na jicho lako na kope zako.
Wa kwako.
Kuna zile kope tu ambazo ni simu.
Shikilia hapo kwanza, umesema mpaka aina ya jicho. Kwa mtu wanja unatakiwa upake kulingana na jicho lako lilivyo.
Kuna mtu sasa mtu mwingine macho yake yameingia ndani ni madogo.
Mkorea huyo hapa, Mchina. Kwa hiyo unatakiwa upakaje?
Alafu nao unataka upake wanja, ushangaa wanja sasa unazidi jicho, unakuwa ni oversize.
Ndio. Yaani inaonekana kama vile kinyago. Maana jicho hali
Mwingine ana jicho kubwa. Umeona? Kwa hiyo aina ya jicho unatakiwa uliangalia aina ya jicho, hata lips, hata hizi pua.
Kwa mfano jicho langu mimi. Naomba kwanza tuanze mfano. Mimi naomba niwe mwanafunzi. Jicho langu mimi.
We medium size jicho lako.
Kaa kwa kutulia.
Medium
Medium size
Kaa kwa kutulia.
size.
nyie.
Jicho langu mimi.
Afu liko kama la samaki.
Sasa huyo hapo.
Hivi. No, una macho mazuri.
Designer Richard Wala.
Asante.
No, for sure.
Mazuri.
Asante. Na uwanja ambao natakiwa nipake.
Jicho zuri ni kama la kwako wewe, jicho zuri ambalo linaonekana. Kiini cheusi, jicho jeupe, hata ukipaka wanja jicho linaonekana.
Wow.
Oyo.
Asante.
Na pua yako imekaa kimantu. Kwa hiyo unakuta hata ukivaa kipini inapendeza.
Wow.
Sasa kuna mwingine
Oyo, naenda kujifufua.
Wacha.
pua yake ni kubwa afu anavaa kipini.
Mama.
Sasa anasababisha watu tumuone pua yake sasa na kuanza kumdiscuss. Sasa nyingine kuna vitu ambavyo unatakiwa usivifanye ili tusikudiscuss.
Ndio. Bwana ni wewe, yani wewe una vitu, yani wewe bwana
Yeah.
Mimi natamani kujua pale alivyosema yeye ameanza kudesign toka yuko shule.
una vitu.
Alikuwa anafundishwa darasani ama ni talent?
Tukirudi sasa hapo.
Hapana.
Agu.
Je, una habari yoyote na ungependa EastAfricaRadio ipeleke habari yako kwa jamii? Basi tuandikie habari@eastafricaradio.com, nasi tutatimiza wajibu.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Mimi ni professional.
Professional DJ. DJ Dare. Dare.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The feeling of good music.
Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Hello, nakuita my love.
Ukijifanya rude, mimi mwenye nimepinda jambazi masud. No cash no food. Baba utakula hiyo attitude.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Yoga. Litatukuta jambo sio michapo hii.
Msikilizaji, yani huku darasa linaendelea, maana mambo ni mengi.
Moto moto.
Asha, kuna swali ulimuuliza Augusta.
Nilikuwa natamani kujua kwa sababu
Na wakati Augusta unajibu, na huko kwa tutakwenda kufunga mada yetu, kwa utakwenda kuzungumza kitu ambacho kitaenda kuwasaidia. Najua kuna vingi hatujazungumza, lakini sasa kutokana na muda tutaendelea kuangalia siku nyingine.
Kwa sababu just imagine kama alikuwa anafundishwa shuleni, yani kama watoto wetu hiyo iko kwenye mitaala shule. Toka mdogo anafundishwa jinsi gani ya kudesign, sio atashona nguo atafanyaje. Akikua atakuwa fundi wa aina gani? Na maana tutakuwa hatutegemei tena kuajiriwa, mtu anajiajiri, maisha yanaendelea.
Na ndio iko hivyo, tunasoma kuondoa ujinga na tunasoma tuje kufanya vitu vyenye Akili ambavyo viko kisasa, tusifanye tena vitu lokoloko.
Mm. Yeah.
Mimi nimeanza fashion tangu niko shule, sio kama nilikuwa nasomea mambo ya fashion.
Mm.
Niko shule ya msingi, napenda mambo ya mitindo, nikikaa na design, maana nimekata kitambaa hichi, nimekika hivi, nimekata begi hili, nimeliweka hivi, nimejisuka nywele hizi, nimechukua ndala ile nimeweka kifuu kile, ndo heels, natembea,
Wow.
Ai, ai.
nasuka migomba. Kwa hiyo nimependa hiyo mpaka nimeenda sekondari, ile welcome form 1 na design, nguo watu wanapita, watu wakimaliza form 4 ile tunafanya hivyo nani nguo zile za kubuni.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo nikakuwa nayo ile mpaka baadaye sasa niliposema mimi napenda kufanya hichi kitu.
Mm. Mm.
Japokuwa unakuta mzazi anakuambia soma, ufanye kazi, ufanye nini, lakini hajui kama una passion ya kitu fulani.
Yes.
Lakini let's say tungekuwa tuna support watoto kuanzia udogoni kwamba huyu anapenda mpira, huyu anapenda
Yeah.
Mhm.
fashion, huyu anapenda kutangaza. Kuna watoto unakuta wanapenda hiyo mambo ya utangazaji.
Mm.
Kuna watoto wenyewe wanapenda ubosi.
Ndio.
Ukimuona
Yaani kweli, kweli kabisa.
Kwa yeah, ni kweli.
Umemkumbuka mtoto wa nani wa Doris?
Eh, eh.
Sasa yani mimi mtoto wangu yani anapenda ubosi.
Doris, Doris Mollel. Ndio wapo.
mtoto anapenda ubosi, mwingine anapenda upishi.
Eh. Ndio.
Kila kikaa anataka kupika.
Anapika pika tu
Ndio.
Umeona?
Mm.
shughuli.
Unajua huyu nikimuendeleza kwenye hichi hapa, nikampa muda Jumamosi na Jumapili awe anafanya kupika, atakuwa vizuri.
Atakuwa vizuri. Mm.
Tunaona kuna watu sasa hivi wanapata hela kupitia mambo ya upishi.
Ni kweli
Ndio.
Sijui kama tunaweza kuwataja majina, lakini wapo wanafanya
kabisa. Mm.
Tusiwataje.
kazi za upishi. Kuna watu tunafanya mambo ya modeling, tunafanya nini. Kwa hiyo ni kumwambia tu mtoto wako, bwana, sasa wewe unapenda kitu fulani, lakini soma elimu ikusaidie kwenye hicho unachokifanya, ukifanya kwenye ubora zaidi na ukafanya kisasa ukapata hela nzuri kushinda kufanya loko ukapata hela loko.
Yeah. Mhm. Bora. Mm.
Dogo ya.
Kama mimi hapa nilikuwa naonaga mafundi pale nakuwa nashona kibarazani.
Mm.
Sasa nikasema mimi siwezi kuwa fundi, lakini nikikaa katika kazi zangu nafanya hiyo mambo ya ufundi.
Mm.
Ndio.
Rafiki yangu mmoja akaniambia, mimi niambia nikifeli form 4 na kuwa fundi, kuna mashine pale nyumbani. Nikasema mimi siwezi kuwa fundi.
Mm.
Lakini ndo maisha yangu, napenda kuvaa, napenda kusuka, napenda nini. Baadaye nikakuja kuwa designer, nikasema siwezi kukaa kibarazani.
Mhm.
Nikajiongeza.
Sawa sawa.
Nikasema nitachukua ofisi, nitachukua mdoli, nitafanya hivi. Yule fundi wa kibarazani pia nikamchukua ni mwajiri, akasema mimi siwezi kuja ofisini kwangu, nashona hapa hapa. Anashona viraka, anashona nini. Yupo tangu mimi mdogo mpaka sasa hivi. Mimi nina ofisi na nini.
Yupo.
Yuko pale kibarazani.
Yeah.
Kwa tuende na shule jamani, kipaji lakini twende na shule.
Umeona? Kwa hiyo yule mtu alikuwa ana elimu, akaambiwa kwamba utoke kibarazani na hiyo mashine yako moja, ukajiongeza, ukashona nguo zako kwenye quality fulani, ukapata hela kubwa
Mm. Mm. Mm.
Kipato kikaongezeka.
kushinda ile ambayo unapata pale 5,000 10,000.
Mm.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mpaka leo yupo pale kibarazani na nikienda nyumbani kwake tunamkuta na namsalimia, lakini mimi nimeshafanya, nimeshakuwa.
Yes. Ndio.
Ushaenda mbali.
Kwa hiyo saa nyingine elimu inatusaidia. Na ndio maana
Yeah.
Sawa sawa.
mimi hapa kuna kitu nilikuwa nafanyaga cha kwenda mashuleni kutafuta vile vipaji.
Mhm. Ndio.
Wow.
Vipaji vyetu vikuze.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo ikiwezekana Tanzania kuungana, bwana, tuende mashuleni tukatafute vipaji vya wacheza mpira, vipaji vya watu wanaopenda mambo ya fashion, watu wanaopenda mambo ya upishi, watu wanaopenda mambo ya makeup, watu wanaopenda mambo ya nini, wakawa wanafanyia mabonanza, wanafanyia vipindi hata mara moja kwa wiki au kwa mwezi, itawasaidia wao kujijua mapema.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi napenda
Mhm.
Mm.
engineering, magari na nini, wakaitwa pale wataalamu wakafundishwa, itasaidia.
Yeah.
Tutakuwa na nchi ambayo ina watu wenye vipaji kuanzia udogoni.
Mm.
Yaani hatutakuwa na nchi ambayo unafanya kazi kulingana na nini, elimu yangu. Mimi nimesomea hichi, nafanya kazi hiyo tu.
Mm.
Lakini ukienda kufanya ile kazi hauperform vizuri kwa sababu you are not interested.
Sio wito wako.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa unawaambiaje?
Message sent.
Pamoja na sisi tukiwemo.
Delivered. Mm.
Kwa ushauri wangu mimi, elimu ya sanaa, utamaduni na michezo ianzie mashuleni, shule za msingi ndio kuna vipaji, sekondari kuja vyuoni.
Mm. Mm. Na sasa hivi naona mtaala wa elimu baada ya kuboreshwa hilo limerejea.
Safi.
Limerejea.
Vizuri sana. Kwa hiyo tutoe pongezi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulirudisha hilo swala, lianzie mashuleni.
Mm. Yes. Mhm.
Umeona?
Mm.
Twende nalo sekondari, twende nalo mpaka mavyuo. Kuna wengine wanaishiaga katikati, lakini unakuta ana kaujuzi kake,
Mm.
Yes.
Mhm.
umeona?
Yeah.
Mm.
Mm.
Kanamsaidia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tunapunguza ile malalamiko na wingi wa vijana wa mitaani ambao hawana kazi.
Hawana, yeah.
Mhm.
Mimi labda darasa nimeishia form 4, form 6 nikakosa kujiendeleza chuo, lakini na ujuzi wangu. Nitaenda kwenye ujuzi wangu nitafanya kazi.
Ni kweli.
Huwezi kufa njaa.
Nitakuwa siko nyumbani.
Mhm.
Umeona, nitasaidia wazazi wangu sababu wazazi mwisho wa siku wanataka kusaidiwa.
Mm.
Sio
Mhm.
Ndio.
tena wewe tena ndio uwe mzigo, wazazi wakusaidie tena wewe, wakuzae, wakulee, wakusomeshe, wakulishe tena wakuvishe.
Kila siku.
Maisha unamchosha mzazi, unazidi kumzeesha.
Ni kweli kabisa.
Umeona? Tunatakiwa sasa hivi tunapoelekea huku tu train watoto wetu vizuri, tuje kuwa na uzee mzuri ambao unakuta tu mimi nataka kwenda zangu London nikale bata, niende zangu Dubai.
Oh.
Habari ndio hiyo.
Jamani.
Kwa sababu umesomesha, umemaliza, watoto wana kazi zao, wanajimudu na wewe unajimudu, umestaafu.
Kabisa.
Umeona? Ndio maana wazee wa zamani wanaitwa wachawi, wanaitwa nini? Kwa sababu ya stress, mizigo, watoto.
Ni kweli.
Mtoto anakuwa mlevi hapo, unakaa unahangaika naye, baadaye ndio akusaidie, ufanye nini? Unakuta mtu hajawahi kula yaani hajawahi kuenjoy maisha.
Hajawahi kuishi, anaishia tu, anaishia zake tu.
Toka anazaliwa.
Yaani unakuta mtu, yaani tunatakiwa tubadilishe mfumo wa maisha kulingana na mavazi yetu tunaovaa, elimu yetu, umeona?
Yeah.
Utamaduni wetu, umeona? Tushike sana elimu, tusimwache aende zake.
Asante sana.
Wow.
Tunakupataje kwenye mitandao ya
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Oh, jamani nyie.
kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi?
Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana ukiandika augustafashion.tz utanipata. Kwa wale ambao wananifuatilia pia kwenye mambo ya ushonaji, unaandika Start Tailoring Business by Augusta Masaki.
Hebu rudia tena hiyo ya ushonaji.
Zangu.
Yes.
Your testosterone ships. Yani hata sijaelewa.
Hiyo ni Kiingereza, kwa Kiswahili tunasema anza biashara ya ushonaji. Kwa
Aya,
Ah, okay.
hiyo tunawa inspire watu.
sema kama ulivyoiandika kule, umeandikaje?
Kule imeandikwa Start Tailoring Business.
Start tailoring business.
Start Tailoring Business. Kwa kifupi unaandika STB.
Umesikia mambo hayo?
Okay.
Utanipata.
STB.
B.
Pale Instagram pamoja na Facebook anapatikana
TZ.
TZ.
augustafashion.tz. Sawa sawa.
Wow. Hatujajuta kuwa na wewe.
Kabisa.
Yaani hatujajuta kukufahamu. Ndio tunasema jamani hivi huyu mbona tumechelewa kumfahamu.
Yani
Thank you kwa kuwa bora na kuwafaa wengine.
Asanteni sana.
Ya tutakualika mara nyingi.
Nimewapenda.
Kwa kweli yani yani wewe katika ulimwengu wako, yani sisi yani kama kwenye ile kalenda yako utuweke tu.
Ya tutakualika mara nyingine.
Tawaweka as a
Yeah.
Asante sana.
family.
Oh yeah.